Katika akaunti ya Diamond ya Instagram kwa kupitia Insta story ameweza kuandika kwamba mpaka sasa hivi ni kwamba Zuchu amemkasirikia moja kwa moja. Kwa hiyo anaamini kwamba ili mradi tu aweze kumsamehe basi ni heri akatafuta namna nyingine, yani njia nyingine mbadala ya kuweza kumwomba msamaha. Kwa hiyo ameplani kuandaa show, lakini katika show hiyo anasema kwamba iwe mvua iwe jua, ni lazima aweze kwenda kwa mganga ili mradi tu mambo yasiwe mengi, yani Zuchu aweze kumsamehe kwa ulazima, kwa sababu imekuwa ni zaidi ya siku 2 kumekuwa na ugomvi na mtafaruko, yani hawaelewani kati ya Zuchu pamoja pia na Diamond, na nazidi kuona kwamba issue imekuwa ni serious kiasi kwamba Zuchu ameweza kuchukua vitu vyake na kutaka kuondoka katika nyumba ya Diamond. Sasa imekuwa ni issue ambayo watu wengi wanazidi kuona Diamond inabidi aweze kufanya kitu ili mradi tu mambo yasifike mbali na maisha mengine yaweze kuendelea kati ya yeye pamoja pia na Zuchu, kwa sababu couple ambayo ilikuwa inazidi kusifika pia one of the best couple kwa wasanii wakubwa, basi bila shaka Diamond na Zuchu pia walikuwa ni miongoni mwa wasanii hao ambao wanasifika na kusifiwa sana kuhusiana na penzi lao la moto, penzi kole kole, yani penzi paja. Ukitia neno basi lazima usutwe na ni lazima uweze kusemwa. Na sasa hii issue ambayo inazidi kuendelea ya Diamond kuamini kwamba ni heri aende kwa mganga ili mradi tu mambo yakae sawa kwa bidada Zuhura, ili mradi wasifikie pabaya na wasifikie kuachana rasmi, kwa sababu itapofika muda ambao kila mmoja atakuwa amezoea kabisa hii hali, basi wanaweza wakaachana for serious kabisa, na ni heri kabisa Diamond akaamua kujiwahi kutengeneza mazingira ya kumwomba msamaha bidada Zuhura katika show ambayo anaamini kwamba pindi atapoweza kuiandaa basi itakuwa ni muda sahihi wa kuweza kumwomba msamaha live kabisa jukwani Diamond na Zuchu, ili mradi penzi lao liweze kuja tena once again. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini hayo ndo mambo ambayo yanazidi kutrend na kujiri mtandaoni.